Na ukweli hata tukienda tunakumbukanga kuja kunyonya kwa mama yetu, twampenda sana. Ni vile tu, acha niwaambie ukweli, ni vile tu ni lazima tuondoke, lakini kama ingekuwa tungekuwa tukipiga hapa, lakini lazima tuondoke. Kwa majina ni hayo, Pastor Catherine kutoka pande za Machakos. Huko tunamtumikia Bwana. Hakika nimeona Mungu akiwa mwaminifu, nimemuona akitenda kazi, anatendanga mambo zingine hata mimi mwenyewe ninabaki nikisema kama si wewe Bwana hii haingetendeka. Nafurahia vile Bwana ameendelea kufanya huko na kinaendelea kueleweka, kinaeleweka. Hii ufufuo na uzima, unajua watu hawakuwa wanaielewa, lakini sasa wameanza kuielewa na tunaona Mungu akitenda makuu. Inaenda kwa haraka, yaani ni moto ambao unakimbia duniani na utachoma kila mahali. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, kwa sababu saa zetu za kula zimefika. Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu. Baba Mungu, asanti kwa ajili ya jioni hii. Na kushukuru kwa ajili ya siku ingine, nafasi ingine ambao tena umetupa ili tuweze kupata kusikia kutoka kwako. Naomba jioni hii kwa ajili ya anayenisikiza online na hata hao ambao wamekaa kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima hapa Ruiru. Naomba jioni hii Mungu Roho Mtakatifu ukaseme na mioyo yetu tena. Tunafungua mioyo yetu na masikio yetu ya rohoni, utupe kuelewa neno lako na kusudi lako juu ya maisha yako, juu ya maisha yetu, kwa utukufu wa jina lako. Nafunga mashetani wote wanaovaa sura za wanadamu, nafunga nguvu za giza, nafunga uchawi wa kila aina, hautatenda kazi kwenye ibada hii. Baba, nakupa sifa na utukufu. Tamalaki jioni hii, na heshima na utukufu na sifa zikurudie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Amen. Naomba tukae sasa ndio tuweze kusikia neno la Mungu katika jina la Yesu. Na ndio kuna wengine walikuwa wanatarajia AP atakuwepo, si ndio eh? Si ndio eh?
Hawakuwa wanajua.
Usijali, mabadiliko inakuja hivyo hivyo. Tutakuwa na yeye Wednesday. Amen. Kwa sababu ambao asingeweza kuepukika, akawa kuna kashida kidogo ya afya, lakini tunamuomba Mungu Wednesday atakuwa sawa sawa katika jina la Yesu. Ni vile tu wengi hawakuweza kuongea naye jana, sababu hata jana hangeweza kuhubiri, lakini tunajua Mungu amemponya. Amen. Nataka niende haraka sana kwa neno la Mungu, lakini kabla sijaelezea somo nalotaka kulielezea, sababu nasonga tu kutoka pale askofu alifika jana mpaka kwenda kiwango kingine, nipitie mambo machache mno kwa sababu ya wale maybe jana hawakuweza kumsikia ama walichelewa wakaingia late, ili tuweze kusonga pamoja katika jina la Yesu. Jana Bishop Kitheka akaongea kuhusu mashetani katika uzao wa wanadamu. Mashetani katika uzao wa wanadamu. Na nakumbuka akisema ya kwamba sio kila mtu unayemuona ni mwanadamu. Manake sio kila mtu ambao unatembea, unakutana na yeye, unakula na yeye, unalala na yeye ama unakaa na yeye ambao ni mwanadamu. Na akaeleza mambo kadha wa kadha kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 15, akasema imeandikwa, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako, uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hapa tunaona ya kwamba isho ni uzao tu. Uzao ndio unapiganiwa, ya kwamba kuna uzao wa wanadamu na uzao wa joka ama uzao wa mashetani. Na akaeleza vitu vingi vingi kadha wa kadha ya kwamba watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi pia.
Manake ni kwamba kuna uzao wa aina mbili duniani. Kuna uzao wa Mungu na kuna uzao wa Ibilisi. Uzao wa Mungu ni ule ambao unasimama katika haki na utakatifu, lakini uzao wa shetani ni ule unaosimama katika dhambi na machukizo, na hii ndio imemfanya Mungu ajihusishe sana kwa habari ya uzao kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Akaeleza mambo kadha wa kadha, nataka nipite haraka haraka ndio niende kwenye mafundisho ya leo. Akasoma maandiko machache, Mathayo 12 mstari wa 34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Manake uzao wa nyoka, ukiona mtu ambao ni wa uzao ule ananena mema, inashangaza kwa sababu sio kawaida. Hataki, yani ule ni uzao ambao hata akijifanya kwamba mimi ni mtu mzuri, lakini tunajua nyuma tu ni uzao, yani kuna hila nyuma. Akasema kwenye kitabu cha Luka 3 mstari wa 7 imeandikwa, walimuendea ili awabatize. Aha, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakaokuja? Unaona, ni uzao wa joka, lakini wanataka hata wao wabatizwe na wenye haki. Yaani wengine wakitubu na wao tena wako pale, hata wao wanasema jamani, hata sisi Yohana Mbatizaji tubatize, ambao haipo. Huu ni uzao ambao umelaaniwa, ni uzao ambao ni wa shetani, na nia yake ni kuharibu uzao wa wenye haki, uzao wa Mungu Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulijifunza vitu kadha wa kadha, tukaona madhara yake, ya kwamba madhara yake kuna mtu ambao madhara yake kwanza ni kwamba mtu ambao yuko kwenye uzao huu ama ako kwa uzao wa mashetani, mabaya yatampata kila wakati, yani anapatwa na mabaya tu, magonjwa yakija yanampata, mambo mabaya tu, yani accident, ajali zikija ni yeye kwanza, mambo baya baya tu ikija inampata. Kwa nini? Kwa sababu yeye upande wake ni ule wa ubaya tu, si ubaya wa amani, ni upande wa hofu, ni upande wa matatizo kila wakati. Na tukaona madhara ingine ni kwamba anafanya mahusiano ya mapenzi na kuzaa watoto. Watoto wale wako na DNA ya ushetani kabisa, ili shetani aweze kuimaliza uzao wake, ili aweze kutenda kazi duniani. Pia tunaona ukifanya biashara yako naye atakufeli, yani atakufiliza, yani anahamisha. Manake nini? Kwa nini anakufiliza? Manake nini? Inamaanisha anachukua fedha zako, anachukua fedha zako mpaka unabaki huna kitu. Umeanza biashara na yeye, baadaye unafilisika, unakuwa huna namna. Watu wengi ambao wamekuwa na matatizo maishani, ukifuatilia utapata ni mtu ambaye atakwambia historia ya kwamba nilikutana na mtu fulani, shida yangu ilianzia siku nilikutana na mwanamke mahali fulani, siku nilikutana na mwanaume fulani mahali, tukawa na maongeo pamoja, baadaye tukaanza mambo fulani fulani, pengine ni mambo ya biashara, pengine ni mambo ya kuendelea kwenye ndoa, ama maisha ya kuendelea kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unapata yule mtu tatizo lake linaanzia wapi? Linaanzia pale, kwa sababu alikutana na uzao mwingine ambao sio uzao wake. Sasa tatizo likaanza pale, baadaye akawa biashara haiwezi ikaendelea, matatizo inaanza kumpata. Pia anafanya injili iwe ngumu sana, sababu wao ni wa kuzuia kazi ya Mungu isiendelee ama isiende mbele. Kazi yao ni kuzuia, yani yeye kazi yake ni kumake sure kazi ya Mungu haiendi mbele kama inavyotakiwa kuenda. Kwa hivyo atafanya juu chini kuhakikisha kazi ya Mungu inakuwa ngumu. Kama yuko kanisani, anahakikisha mambo fulani haiwezi ikaendelea ambayo inahusika na kusongesha injili mbele. Kama ni uinjilisti unatakiwa kwenda, atahakikisha kwamba yeye mwenyewe ataleta vizuizi kwenye ile kazi ndio isiweze kuendelea. Kwa hivyo hii mambo inafanyika kwa nini? Kwa sababu huyu ni wa uzao mwingine, lakini unataka atende kazi, unataka alete mavuno. Pengine kama vile Pastor Maura anapenda kuambia tu jamani, jamani tuendeni uinjilisti, lakini unayemwambia pengine ni uzao mwingine, anahakikisha kwamba ile kazi Inakuwa ngumu ili watu wasiletwe kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kazi yake. Pia tunaona ya kwamba DNA yao ni ya kishetani, wana DNA ya kishetani. Pia madhara yao ingine ni kwamba wanataka kuzuia revival ama uamsho unaokuja duniani. They will do anything to make sure ufufuo na uzima haijafagia dunia. There is no revival in the world. Hiyo ndio nia ya shetani, kuzuia uamsho ambao unakuja duniani ili Mungu asitende kazi, ndio apate watu wa kwenda na wao jehanamu. Na pia finally madhara yake ni kwamba anatafuta kupindisha kusudi la Mungu katika maisha yako. Anatafuta kupindisha kusudi la Mungu katika maisha yako. Sasa najua kuna vitu vingi vingi aliongea, mambo mengi mengi, lakini nataka kwanza nifike hapo ili niweze kuingia kwenye somo ambao nimeliandaa leo katika jina la Yesu. Lakini tunaendelea pale pale, tunakanyangia pale. Mimi nataka niongee sana kuhusu sababu za shetani kuingilia uzao wa wanadamu. Sababu za shetani kuingilia uzao wa wanadamu. Sababu za shetani kuingilia uzao wa wanadamu. Nataka ujue ya kwamba tangu asili, tangu mwanzo, ukiangalia kitabu cha Mwanzo all the way mpaka kitabu cha Ufunuo, utapata ya kwamba kinachopiganiwa sio kitu ingine, ni uzao. Shetani hana vita na wanyama. Shetani hana vita na ng'ombe zako, hana vita na mbuzi, hana vita na mashamba yako. Ana vita na kitu inaitwa uzao. Na ndio unaona tangu mwanzo, kitabu cha Mwanzo cha kwanza, ukiangalia utapata vita vilianzia pale. Kwa nini? Mungu alipoumba mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, kuna kitu Mungu alimwambia. Ukifuatilia pale kitabu cha Mwanzo nafikiri ni Mwanzo 1 na mstari wa 26. Naomba Mungu leo anisaidie niende haraka haraka ndio uweze kunielewa na pia kwa utaratibu fulani. Ukiangalia utapata Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mwanzo Genesis chapter 1 verse 26, wale wanaandika. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Akarudi akasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ukiangalia maandiko haya, nimesoma kuanzia mstari wa 26 hadi 28, utapata kuna mambo fulani ambao Mungu alifanya. Walipoumba mwanadamu, vita ilianzia hapa. Mungu aliwaambia jambo. Akasema na tumfanye mtu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mfano wetu na sura yetu. Kwa Kiingereza in our image and likeness. Hiyo yenyewe ujue ni threat kwa shetani. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuumbwa tu kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu inamaanisha mambo fulani. Mungu ni mtawala, Mungu ni wa kuumba, Mungu ni wa kutawala, Mungu ni wa kutiisha, Mungu ni wa kumiliki. Manake mtu huyu ambaye ameumbwa anapewa majukumu baadaye, ukifuatilia ya kwamba yeye sasa awe kama Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaangalia, kwa sababu hapo mwanzo alikuwa ameasi. I want you to know that hii dunia unaona tunaisoma hapo mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo. Nafikiri nitakuwa controversial kidogo leo, lakini vizuri unielewe vizuri ili uweze kujua ama kuelewa pale tunapolenga. Ukisoma Genesis chapter 1 kuanzia mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ukiendelea hapo unapata sasa ndio Mungu anasema, Mungu akasema na iwe. Anaanza sasa kutoa maagizo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Manake nini? Haijaandikwa saba ya kwamba Mungu akachukua kitu fulani akaumba nuru. Lakini tunaona hapo mwanzo kulikuwa mbingu na nchi ilikuwepo. Lakini ukiangalia kwenye kitabu cha Ezekieli 28 utapata ya kwamba shetani aliumbwa na mfano, aliumbwa mwanzo, alikuwa ameumbwa, baadaye akaasi. Wale ambao tumesoma msingi wa kiroho kidogo, si ndio? Shetani akaasi. Kwa hivyo alipoasi ni kabla ya hii dunia hii, akatupwa hapa nchi. Alipotupwa hapa nchi, alikuwa sasa ndio mtawala wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anajitawala sasa. Mungu ametupwa kutoka mbinguni. Hapo ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7, ukianzia pale inasema kulikuwa na vita mbinguni. Si wakati huu wa uumbaji huu, ni mbele kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Naye yule joka aitwaye Ibilisi na Shetani wakapigana na malaika zake akapigana pamoja naye. Ukiendelea unapata ya kwamba lakini sasa naye Shetani mwenyewe ambao ndio Ibilisi, ambao ni mshtaki wa ndugu, hakushinda, akatupwa hata hapa nchi, na mahali pake sasa hapakuonekana tena mbinguni. Ndio unaona Biblia inasema ya kwamba wokovu sasa, ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule Ibilisi aitwaye Shetani ametupwa kwenu. Sasa ametupwa hapa. Maandiko ukiendelea utapata kumepatikana furaha, shangilieni enyi mbingu, maana yule mwovu ametupwa. Maanake ametupwa kutoka mbinguni. Sasa mbinguni kumepatikana wokovu. Bwana Yesu asifiwe. In other words, wakati shetani alikuwa mbinguni, ameasi, ameleta vita, hakukuwa na wokovu. Wokovu haukuwa, kwa sababu wokovu hauwezi kupatikana kukiwa hakuna amani. Wokovu hauwezi ukapatikana kukiwa na vita, kukiwa na kilio, mpaka kilio kiondoke, mpaka vita viishe, ndio wokovu upatikane. Sasa wokovu umepatikana aje mbinguni wakati shetani alitupwa hapa nchini? Alipotupwa hapa nchini akawa ndio mtawala sasa wa nchini. Ukisoma ile utaona mpaka ametupwa mpaka bahari sasa akaanza kumiliki nchi, akaanza kumiliki maeneo yote na anga la kwanza na la pili. Kwa nini? Kabla shetani hajatupwa alikuwa anakaa kwenye anga la kwanza, anatawala anga la pili. Mungu anaishi anga la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaita mbingu za mbingu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili 12 utapata Paulo kuna maneno pale aliongea. Akasema, namjua mtu mmoja alikuwa ndani ya mwili sijui, alikuwa nje ya mwili sijui. Mtu yule akanyakuliwa hadi mbingu za tatu. Manake nini? Mbingu za tatu Mungu Yehova anakaa pale. Mashetani hawakai pale. Lakini mbingu ya kwanza na ya pili ni ufalme mwingine. Ndio unaona leo tukianza kuachilia makombora yetu huwa tunasema katika jina la Yesu, na mpiga mkuu wa anga, na mpiga anayetawala angani katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu anga la kwanza na la pili mashetani wanakaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini inaendelea sasa? Shetani sasa alikuwa amepewa utawala. Alipotupwa, hajapewa, lakini alipotupwa sasa akawa ndio anatawala, hana wa kumwambia unafanya vibaya. Sasa akawa sasa, wakati sasa Mungu amekuja sasa kuleta uumbaji, shetani yuko pale anajua. Na ndio unaona baadaye sasa Mungu anasema tumuumbe Mungu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Hizo uumbaji zote zimepangwa. Baadaye sasa unapata Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, akamuumba mwanaume na mwanamke. Lakini wakiwa wameumbwa tu hivyo, mstari wa 28, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Haijatosha, Mukaitiishe, mukaimiliki na kuitawala. Three things that God gave man. Akamwambia sasa, wewe vile nimekuumba, kazi yako ni tatu tu. Three missions: kumiliki, kutiisha na kutawala. Shetani akajua hapo nimeliwa. Sikubali mtu mwingine animiliki mimi. Sikubali mtu mwingine akuje anitawale mimi. Sikubali mtu mwingine akuje anitishe mimi. Wivu sasa unaibuka kutoka pale. Baadaye sasa, Bwana Yesu asifiwe. Muulize aliye karibu na wewe, unatiisha ama unatiishwa? Sasa baadaye sasa alipotoka pale ndio unaona mambo fulani inafanyika. Shetani sasa ameleta vita, baadaye akamwendea Adamu, akaenda kwenye shamba la Edeni. Alipoenda kwenye shamba la Edeni ndio unapata sasa jambo fulani likafanyika. Shamba la Edeni. Akampata huyu Hawa akampata Hawa pale. Alipompata Hawa, na waza Adamu alikuwa kule kwa shamba anahesabu wanyama wake kama vile alikuwa amepewa kazi na Mungu. Wewe ni unapea wanyama majina nini nini, mambo kama hayo. Uumbaji tu ulikuwepo. Umefanyika sasa. Adamu yeye anafurahia, anapunga uwepo wa Mungu kule, anaona wanyama, nyoka nini, wanaongeleshana. Kuanzia leo utaitwa simba, unasikia wanaongeleshana. Na wewe utaitwa hivi na mwingine hivi. Lakini sasa shetani kwa sababu ni mjanja, ni mwenye hila, akamtokea Hawa, sababu Adamu hayuko, yuko mbali, lakini huyu mama yuko, ndiye amebaki pale, pengine eneo lile walikuwa wanakaa. Akampata pale, lakini kwa shamba la Edeni amevaa umbo la nyoka, amekuja kama joka. Ndio unaona Biblia inasema na joka ama nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine wote wa msituni. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi ya kwamba huyu ni nyoka tu, maanake nyuma ya yule nyoka shetani yupo. Ndio amemtokea Hawa. Anamtokea kwa nini? Kwa sababu ana ile vita na uzao. Uzao huu tayari umeshapewa maagizo, umeshapewa kazi ya kufanya. Anajua hii uzao utakuja kunimaliza mimi na sikubali. Kwa hivyo sasa amemtokea Hawa. Alipomtokea kuna mambo fulani alimwambia. Ukiangalia Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma napita. Mstari wa kwanza anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Unaona, alikuwa mwerevu kwa nini? Sio kwa sababu he was superior, ni kwa sababu kuna jambo lilikuwa ndani yake. Maandiko inasema akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Unaona, the devil will not come with anything outside what you know. Shetani hatakuja na injili mpya ambayo hujui wewe. Atakuja na injili ile wewe mwenyewe unaijua vizuri. Atakuja kama malaika wa nuru, hata ingawa yeye ni malaika wa giza. Anajua unajua neno la Mungu linasema hivi. Atakuja na lile neno, lakini pale mwisho analitwist kidogo, analibadilisha kidogo ndio aweze kukunasa. Ndio unaona anakuja kwa Adamu, kwa Hawa anamuuliza eti Mungu. Kila wakati wale ambao tumesoma kitabu cha kanuni ya kujenga mega church tunajua wasi wakianza wanakuangaje. Eti kweli ulionaje ibada ya leo? Ni kana kwamba mchungaji anatoka kidogo kwenye maono. In other words, hakuji na gospel mpya. Eti unaonaje watu wamepungua sana kanisani? Yaani ile injili anakuletea ni ile wewe mwenyewe unajua. Haleti mambo mapya. Na hapa sasa tunaona shetani vile vile anasema eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Huyu mwanamke alikuwa anajua kweli kuna jambo lililosemwa kuhusu kula matunda ya bustani. Kwa hivyo sasa anangojewa anaswe pale, na shetani kila wakati huwa anangojea akunase kwenye eneo ambalo anajua uko, unajua sana, lakini kwa namna fulani una udhaifu fulani. Sasa ndio unaona Biblia inaendelea, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Ehe. Unaona anasema tunaweza kula. Ehe. Lakini tayari ameshanaswa. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye atajifunga na points zake. Atasema lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale. Amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Unaona mpaka hata amejipata ameongezea. Mungu alisema msiale. Yeye sasa si kusema tu msiale, amesema kwanza Mungu amesema tusiale na tena tusiaguze, tusije tukafa. Kwenye hiyo pointi sasa shetani anamweka kwenye trap. Anamwambia sikiza, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. In other words, anataka amuashue ya kwamba Mungu ni muongo, ya kwamba kile unachokisema si kweli, ni uongo, hamwezi kufa. What is the devil trying to do? He's trying to corrupt the uzao ambao ni wa mwanamke ambao Mungu ameweka kwenye shamba la Edeni ili aondoe huyu mwanamke kwenye uwepo wa Mungu. Akishaondoka sasa kwenye uwepo wa Mungu, awe na shaka na Mungu huyu, asiamini huyu Mungu, sasa ni rahisi sana kunaswa. The devil will always try to make sure